Ligi ipo poa kama unavyoona, ndio hivyo hivyo tunaendelea.
Mnapambana. Bwana, takriban michezo 6 lakini mpaka sasa hivi hamjaweza kupata ushindi wowote. Tatizo liko wapi Mpole?
Anaweza kusema tu ni vipindi, hamna timu ambayo ipitie vipindi kama hivi. Kwa hiyo ukiwa unafahamu mpira na unafuatilia mpira nadhani utajua tu kwamba ni vipindi. Sio sisi. Timu nyingi zinapitia vitu kama hivi.
Pengine kesho tuzungumzie mchezo wa kesho kutwa ambao mnaenda kukutana na Young Africans. Moja ya timu ambayo ni ngumu kiukweli kufungika, naona kikosi bora sana. Nyie kama wachezaji mmejiandaaje kukabiliana na Yanga na safari ilikuwaje kutokea Mwanza mpaka kufika jijini Dar es Salaam?
Kwanza mimi ninachoweza kusema ni kwamba sisi hatujiandai kwa ajili ya timu moja. Sisi tunajiandaa kwa ajili ya timu zote zinazocheza ligi. Kwa hiyo sasa hatuwezi kusema eti hii ndio tumejiandaa sana au hii mechi tulijiandaa chini. Mechi zote sisi tunahitaji pointi 3. Kwa hiyo mechi zote tumejiandaa kwa ajili ya kupambana nazo.
Pengine kama wachezaji na mwalimu mmekaa naye mmeshagundua ni wapi ambako kuna changamoto kubwa sana mnaweza mkakutana nayo mnapokwenda kukutana na Yanga?
Sidhani kama kuna changamoto kubwa sana zaidi ya makosa tu ya kawaida ambayo tunafungwa, ambayo timu yote inafungwa. Kwa hiyo mimi nadhani yanazidi kufanyiwa marekebisho, nadhani tutakaa sawa.
Watu wanatamani kumuona yule Mpole ambaye alicheza Geita Gold na kuwa top scorer. Ndio, mpaka sasa hivi bado hawajamuona yule Mpole. Tatizo liko wapi Mpole?
Sidhani kama kuna tatizo. Unajua hii ni timu imetoka daraja ya kwanza, tunatengeneza muunganiko. Sasa kutengeneza muunganiko sio kitu cha mara moja. Ni kitu ambacho kinahitaji muda. Kwa hiyo nadhani ni mambo ya muda tu. Yeah.
Pengine maisha ulipoenda kucheza FC Lupopo, sasa hivi umerudi tena Tanzania. Maisha yakoje Mpole? Na nini ambacho pengine kilikutoa kule ukaamua kurejea Pamba? Kwa sababu ilikuwa kama surprise usajili wako pale Pamba.
Maisha yana utofauti Afrika. Afrika nchi nyingi zinafanana. Desturi za kuishi na mambo mengine. Hakuwa na tofauti na issue ya kuja hapa nadhani ni masuala tu ya namna gani unaweza kwenda sehemu yakawa tofauti kutokana na changamoto za hapa na pale. Unajua nchi zinatofautiana mambo mengi. Kwa hiyo hivyo ndio ikanitokea nikawa hapa.
Pengine ulivyotoka Geita Gold ukaenda FC Lupopo, ulikuta tofauti ipi ya mpira wa Kongo na mpira ambao umecheza Tanzania mpaka ukawa top scorer?
Tofauti ipo kwa sababu unakutana na watu aina tofauti, mazingira tofauti, kila kitu tofauti. Kwa hiyo unaenda kukabiliana na mazingira yote unakutana nayo.
Mpole, tumalizie. Mpaka sasa hivi Pamba tu bado tuendelee kusema tunaweka katika mbio za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara au bado mnapambana kwa ajili ya kuhakikisha mnaendelea kubaki kwenye Ligi Kuu ya Tanzania Bara? Malengo yenu kati ya hayo mawili, malengo yenu kama wachezaji ni yapi?
Mimi ninachoweza kusema kwa kifupi ni kwamba timu ina malengo ya kubaki katika ligi, kuwepo kwenye ligi. Sasa sisi tunapambana kuhakikisha timu inabaki katika ligi, au mambo mengine sidhani kama tunayaweza.
Pengine tutegemee kuona Mpole akirejea tena kuwa top scorer wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara msimu huu 24-25.
Hakuna linaloshindikana kwa sababu sidhani kama nafasi haitoshi. Nafasi ipo sana kubwa ya kufanya vizuri, kubwa sana. Kwa hiyo sidhani kama tunaweza kusema lolote sasa hivi. Yeah.
Pengine mnaenda kukutana na Yanga, neno ambalo wana Mwanza, hii ni timu ambayo wana Mwanza wanaitumaini sana. Neno gani ambalo unatamani kuambia wana Mwanza? Kwa sababu michezo kadhaa imetoka huko nyuma, medraw na kufungwa, hakuna ushindi wowote. Tumaini, neno la tumaini.
Mimi ninachoweza kuambia wana Mwanza ni kitu kimoja. Kama wewe mwana Mwanza unapenda timu yako ya Pamba, unatakiwa kuisupport kwa hali zote. Lakini ukiwa wewe ni shabiki ambaye unasupport aina fulani ya unavyofikiria wewe, ina maana haustahili kusupport. Kwa sababu hii timu imetoka daraja ya kwanza. Kuna timu kongwe kwenye ligi. Hii ni timu ambayo ni kongwe zamani. Ila saa hizi kuna watu ambao ni wazoefu kwenye ligi na ligi zimebadilika. So ukiwa wewe shabiki usije ukasema kwamba anaenda kushinda, wanaenda kufanya nini? Kwa hiyo inatakiwa uisupport timu kwa matokeo yote. Hivyo.
Sasa turudi kwenye kwako wewe binafsi. Mpole huwa ni mtu wa aina gani kabla ya kwenda kucheza, kwenda kuingia kwenye mechi? Huwa kuna vitu ambavyo huwa anaviwaza au anapenda kuvifanya kabla ya kwenda kucheza mechi yoyote. Ni vitu gani hivyo Mpole ambavyo unavifanya kwako wewe kama mchezaji?
Mimi mtu ambaye niko serious sana na kazi, naheshimu sana kazi kwa sababu imenifikisha sehemu ambayo sidhani hata kuna watu wengine wanaweza kufika. So mimi naheshimu ninapokuwa kazini, naheshimu sana issue za kazi. Ya hivyo tu.
Pengine nje ya mpira wa miguu watu wanatamani kujua Mpole huwa anapenda kufanya kitu gani kingine. Pengine hicho kitu ndo ambacho ungekifanya wewe ndo usingekuwa mchezaji leo.
Mimi ni mtu wa mkoani. Kwa hiyo mimi ni mkulima mdogo, watu wanajua Mbeya.
Kwa gani?
Kwa hiyo mimi ni mkulima mdogo mdogo na mfugaji mdogo mdogo.
Okay, tumalize na nani huwa anamuinfluence Mpole? Yaani role model wako?
Mimi mwenyewe role model.
Wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe tu role model yangu mwenyewe basi na kazi zangu ninavyofanya.
Mpaka leo umecheza mpira Ligi Kuu ya Tanzania Bara, nani ambaye huwa anakuvutia na unapenda kumtazama?
Sasa inakuwa tofauti tofauti kwa sababu kama misimu miwili mimi sijaangalia wachezaji watu ligi. Msimu huu hatujaangalia ndo mechi kwanza ya 6 sio ya 5. Kwa hiyo sijajua yupi ambaye anaweza kuwa bora sana Ambaye unaweza kumpa credit kwamba huyu ni bora kwa sababu tunacheza wote ligi moja. Kwa mimi siwezi kusema eti sasa naweza nikasema eti nani anakuwa yuko impressive sana na.
Bwana, mimi nikutakie maandalizi mema kwa ajili ya mechi yenu.
Shukrani.
Hapo.